Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama wanakuja basi wananchi karibu asilimia nyingine wengi wameamua kuja kukusikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaye taarifa ya fupi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliandaa kwamba taarifa ya maafa ya mafuriko mtaa Msisiliei toka tarehe 8 mwezi wa 4 hadi tarehe 16 mwezi wa 4 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mtaa Msisiliei ni miongoni mwa matawi yaliyokumbwa na maafa ya mafuriko toka tarehe 8 mwezi wa 4 2018 hadi tarehe 16 mwezi wa 4 2018. Idadi ya nyumba zilizokumbwa na maafa ni 370 na wakazi waliokumbwa na maafa ni 6,500. Tuna wanachama wa CCM 500, asilimia 70 wako ndani ya maafa ya mafuriko. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali ya mtaa, baada ya kutokea maafa hayo tulichukua hatua kama ifuatavyo. Moja, kuchimba mfereji wa kupitisha maji katika eneo la msikiti wa Jamia kwa kutumia nguvu za wananchi. Japo yametoka kiasi kidogo, bado asilimia 80 maji bado yapo ndani ya wakazi wetu wa Msisiliei. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge alifanya ziara pamoja na Mheshimiwa diwani. Walifanya ziara tarehe 21 mwezi wa 4 2018 kwa nia ya kutusaidia jambo hili. Mheshimiwa mbunge aliahidi kutusaidia kwa hali na mali kwa kununua pampu ya kunyonya maji na kutoa mafuta diesel na kutoa madawa kwa ajili ya kumwaga katika maji yaliyotuzunguka. Na pia katika ziara yake hiyo alifuatana na wataalamu wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa Mheshimiwa mbunge hakuna kitu tulichopata, hivyo tunaomba mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam utusaidie kupata mahitaji hayo kwa nia ya kuondoa maafa hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba utusaidie pia kumsaidia Mheshimiwa diwani ambaye katika kampeni tuliahidi kwamba tutapata mifereji mtaa wa Isele, Guta na Mahakamani kwa nia ya kupunguza maji. Kwa maana tungepata mifereji mtaa wapo wa Mahakamani tulikopita, na tungepata mfereji mtaa wa Isele, na tungepata mfereji mtaa wa Guta, na tungepata mfereji mmoja huko Pazi. Ina maana asilimia karibu 70 maji yale yangeweza kupita kwenye mfereji. Hapa tungebaki na maji asilimia 30 ya mabati. Sababu maji mengi yanayosababisha mafuriko ni maji ambayo yanatiririka kutoka juu yanakuja hapa, tuko kama kisiwa. Hayo ndio pia yamekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa utusaidie mwenyekiti, kwa maana kwamba mheshimiwa diwani alituambia yeye alishaandika proposal hii kupeleka manispaa. Sasa bado tatizo la fedha kama tunavyojua, hadi itakapokuwa nzuri ili tatizo hili liweze kutatulika. Mheshimiwa mwenyekiti, hii ni taarifa yetu ambayo tumeiandaa fupi ili iweze kukupa dira na mwelekeo. Na mbili, tuna tatizo la bwawa ili hapa ambalo kama tumekupeleka umeliona. Ili bwawa chanzo kikubwa ni takataka ambazo sisi wenyewe wananchi aidha tulizizalisha, aidha watu walikuwa wamezimwaga, na watu wengi kuingia ndani ya bwawa kujenga nyumba zao bila kufuata utaratibu. Na wao pia wamekuwa tatizo la kusababisha maji haya kurudi kwa wananchi. Kipindi kile wakati wananchi watu hawajajaza matakataka, hawajajenga nyumba kwenye bwawa, maji mengi yalikuwa yanajaa hapo, wananchi wengi walikuwa hawapati athari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe taarifa fupi ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.